Ukijua ya kwamba una hatima unayotakiwa kuibeba uende ukaitimize. Wale watu wote ambao wanataka kuifanya neema ya Mungu katika maisha yako kuwa kitu cha kupuuzwa na kuwa kitu kisichokuwa na maana yoyote, bila kujali ya kwamba waliwahi kukusaidia kiasi gani, bila kujali ya kwamba umewapenda kiasi gani, waruhusu wakae mbali na wewe. Kuna anayesikia mashauri ya kichungaji hapa? Kuna watu ambao mara unapokuwa karibu na wao, wala hujafanya chochote kibaya, lakini mienendo zao na yale wanaoyatenda yanakuondolea wewe neema vya kutosha. Niliwahi kuambia kwa nini nimepunguza, sikupunguza, sasa nimeondoa. Huko nyuma nilipunguza mafungamano na baadhi ya watumishi, wana majina wako hapa hapa mjini, na wengine wao nadhani kama sio kwamba wananisikia kwenye vyombo vya habari tu, sijui hata wanadhani kwamba nilipotelea wapi, hawaelewi. Tumekaa kwenye kikao na huyu mtu wa Mungu, wengine wenu tunamwelewa, alikuja akahubiri mikutano miwili kule Jangwani, Dr. Cecil Stewart kutoka Northern Ireland. Unaona hapa askofu na hapa askofu mwingine wanapambana, afu wanashikana shati namna hii, na anasema nitakupiga ngumi, nitakupiga makofi, na napokupiga sikupigi kama mtumishi wa Mungu, nakupiga kama mdogo wangu. Halafu huyu mwingine anasema mimi nitakupa huduma tano. Saa hizo pesa inagombewa, bado una mpango wa kurudi tena hapa? Sio wewe uliyeshikwa shati, ila kama hawa ndio ambao sasa mnasema tufanye huduma pamoja. Jiulize vizuri mara tatu tatu kama kuna mahala unaenda.